Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, hii ni News Updates na jina langu naitwa Isri Mohamed. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wenyeviti wa bodi kama ifuatavyo. Moja, amemteua Balozi Mwanaidi Sinare Maajar kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Balozi Maajar anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Jaji mstaafu Mheshimiwa Damian Lubuva ambaye alimaliza muda wake. Mbili, amemteua Profesa William Andei Lazaro Anangisye, makamu mkuu wa Chuo cha Dar es Salaam, kuwa mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Profesa Anangisye anaendelea kwa kipindi cha pili. Uteuzi huu unaanza tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Taarifa hii imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, na imesomwa nami Isri Mohamed.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.